Tobias Chanji, KTN, Kwale County.
Let's go to Isiolo County now, where one body has been recovered following Friday night's devastating downpour in Isiolo that swept away three individuals. The body was recovered several kilometers downstream after the vehicle of Oldonyiro MCA David Lemantile was swept away by floods. The search for the other missing person is still on. As heavy rains persist, residents are being urged to remain alert and relocate to safer grounds to prevent further tragedy. And as Ann Musungu now reports, the heavy rains have also caused landslides in Murang'a County.
Earlier today, the body of one of the two individuals swept away by heavy rains on Friday night was recovered. The deceased, identified as Paul Gitonga, was found several kilometers downstream in Lowangishu. Such operations remain underway as rescue teams continue efforts to locate the other missing person.
Mwili ya marehemu Paul Gitonga ambaye alikuwa driver uliweza kupatikana katika eneo la Loangishu. Lakini mwili la passenger mwingine ambaye anasemekana anaitwa Josephine bado haijapatikana.
Kwa hivyo.
Na shughuli za kutafuta bado zinaendelea. Wananchi ama members of the public waliungana na polisi na wakaweza kutafuta hiyo mwili.
The incident follows a Friday night tragedy where a vehicle owned by Oldonyiro MCA David Lemantile was swept off KMC Bridge, leaving only one of the three occupants to survive with injuries.
Tutafanya mikakati ya kushughulikia hii mambo ya drainage hapa Isiolo County, kwa sababu hii drainage ukiangalia wale wanaishi karibu na hii laga yote wamekuwa affected. So ni wakati ngumu, lazima tukae na wananchi, tuambie wananchi yetu mahali maji inapita. Kama umejenga kidogo, lazima tupeane nafasi.
Meanwhile, in Kagina Village, Kangema constituency, the heavy rains in the area has caused a landslide that destroyed a home of one family, leaving behind a trail of destruction. The family has now been left homeless.
Nyumba imelaliwa na mchanga na kuna vitu zingine zilikuwa huko ndani kama vitanda, yaani kila kitu ya nyumba imelaliwa huko. Nimebaki bila kitu. Tunaomba usaidizi.
The ongoing rains have severely damaged infrastructure, rendering the Kanyanyaini-Tudhu Road impassable. Local authorities have urged residents in high-risk areas to relocate for safety as affected families receive essential supplies from the local MP's office for relief. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Now, the Nakuru Level 5 Hospital is